Merci. Aujourd'hui, c'est lundi 15 juin 2026. La délégation de la Synergie Front Grand Nord. Nous arrivons maintenant à Etabile, dans l'état-major du secteur opérationnel du mouvement de la Synergie UPLD. C'est là que nous sommes maintenant reçus par le général major Chokoro, l'Ops de la Synergie, et le commandant Ops de la Synergie Etabile, avant qu'on lui cède la parole. C'est un village qui a été tenté à maintes reprises par l'ennemi ADF qui voulait tuer la population et incendier ces villages. Par l'intervention de la Synergie à travers ce secteur qui déploie à maintes reprises dans le secteur de Bapere pour chasser l'ennemi, a réussi à déjouer toute la carte. Maintenant, nous accordons la parole au commandant Ops de la Synergie. Il va s'exprimer à Lingala pour faire passer notre message et exprimer aussi sa joie. Merci.
Ok, merci. Mbote nano commandant Synergie na bakonzi manso batikalaki libanda kuna. Vraiment na remercier makasi na délégation oyo otindaki bango. Vraiment nasepeli makasi, nayambi bango, bakomaki awa 14 mpe naza na bango awa. Vraiment nasepeli makasi kotinda bakonzi baya komona ngai. Toza na porte parole ya Synergie na commandant Sego Ademelog. Vraiment na remercier makasi mpona commandant Synergie na ndenge bakonzi ya mapinga bapesaki ordre baya kotala biso. Vraiment napesi bango mbote malamu bakonzi.
Uongozi mkuu wa VDP Wazalendo Front Grand Nord unaendelea na ziara ya tathmini ya operesheni za usalama katika sekta ya Bapere pamoja na mkoa wa Tshopo, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, ujumbe huo una lengo la kutathmini hali ya usalama katika maeneo hayo pamoja na kukagua mikakati na hatua zitakazochukuliwa kwa ajili ya kulinda raia dhidi ya vitisho vya makundi yenye silaha. Taarifa zinaeleza kuwa sekta ya Bapere kwa sasa imeendelea kuwa salama na haijashuhudiwa mauaji yanayohusishwa na waasi wa ADF NALU katika kipindi cha hivi karibuni, tofauti na maeneo mengine ambayo yamewahi kukumbwa na mashambulizi ya kundi hilo. Hata hivyo, mkoa wa Tshopo bado unaendelea kukabiliwa na tishio la uvamizi kutoka kwa makundi ya waasi, hali inayozifanya mamlaka za usalama kuendelea kukuwa macho na kuimarisha ulinzi wa wananchi. Uongozi wa VDP Wazalendo Front Grand Nord umesisitiza umuhimu wa kuendelea kushirikiana na wananchi pamoja na vikosi vya usalama ili kuzuia mashambulizi yoyote yanayoweza kuhatarisha amani na utulivu wa maeneo hayo. Ziara hiyo ya tathmini imefanyika wakati juhudi za kuimarisha usalama katika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo zikiendelea, huku mamlaka na makundi ya ulinzi wa jamii yakitafuta njia za kukabiliana na vitisho vya makundi yenye silaha. Msafara wa wafanyabiashara uliokuwa ukitoka Goma kuelekea Walikale umeshambuliwa na watu wenye silaha katika eneo la Lukoma, kundi la Ruberike, wilayani Walikale mkoani Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa vyanzo vya kimila vya eneo hilo, tukio hilo lilitokea majira ya saa 2 asubuhi baada ya wafanyabiashara hao kulala usiku katika eneo la Kashebere kabla ya kuendelea na safari yao. Taarifa zinaeleza kuwa watu wenye silaha wanaodaiwa kuwa wapiganaji wa Wazalendo kutoka mlima wa Machumbi waliuzuia msafara huo na kuanza kupora mali za wafanyabiashara pamoja na waendesha pikipiki waliokuwa wakiwasafirisha. Washambuliaji hao walidaiwa kuondoka na bidhaa mbalimbali, simu za mkononi na fedha taslimu. Mashuhuda wanasema wahusika walikuwa na silaha za kivita na waliwafanyia baadhi ya wafanyabiashara na waendesha pikipiki vitendo vya mateso na unyanyasaji kabla ya kutoweka msituni. Licha ya hasara na hofu iliyosababishwa na tukio hilo, wafanyabiashara waliendelea na safari yao kuelekea Walikale Center. Tukio hilo limeongeza wasiwasi kuhusu usalama katika barabara ya Kashebera Mugazi, hasa katika eneo la Lukoma ambalo likiripotiwa mara kwa mara kukumbwa na uporaji na mashambulizi ya kivita. Wananchi na watumiaji wa barabara hiyo wamezitaka mamlaka husika kuimarisha usalama ili kuhakikisha watu na mali zao wanalindwa katika njia hiyo muhimu inayounganisha Goma na Walikale.
Kilalo Kavimvira, kilalo ndio kinabomoka hapa sai. Kilalo kinabomoka hapa sai sai hapa Kavimvira.
Usafiri katika barabara ya taifa namba 5 umekumbwa na usumbufu mkubwa baada ya daraja la Kavimvira linalounganisha mitaa ya Kavimvira na Kasenga katika mji wa Uvira kubomoka Jumanne Juni 16 mwaka 2026. Kwa mujibu wa taarifa kutoka eneo la tukio, daraja hilo lilibomoka wakati lori lililokuwa likibeba mzigo mkubwa wa mabati likijaribu kulivuka. Mashuhuda wanasema uzito wa lori hilo huenda ulikuwa mkubwa kulikoni uwezo wa daraja hilo, jambo lililosababisha kuporomoka kwake. Taarifa za awali zinaeleza kuwa lori hilo lilizama sehemu ya daraja mara baada ya muundo wake kuporomoka. Hata hivyo, hadi wakati wa kuandikwa kwa taarifa hii, hakuna kifo wala majeruhi waliokuwa wameripotiwa. Kubomoka kwa daraja hilo kumesababisha usafiri kusimama kwa muda na kuathiri harakati za wakaazi, wafanyabiashara na madereva wanaotumia njia hiyo muhimu inayounganisha maeneo mbalimbali ya Uvira.
Kilalo Kavimvira, kilalo ndio kinabomoka hapa sai. Kilalo kinabomoka hapa sai sai hapa Kavimvira. Kavimvira, kilalo ya Kavimvira hapa soko. Gari ilikuwa napakia manjanja kama kilikuwa toka wapi? Kilalo kinavunjika hapa. Na sadikika batu kaza ndio wanaumia na wengine kufariki.